And hopelessly going back home without any salary.
Muungano wa wake wa wabunge katika Bunge la Taifa kwa ushirikiano na mashirika ya kijamii na kampuni ya Proudly Kenyan wamesambaza matenki ya maji, vifaa vya kuanzisha biashara ya ukuzaji kuku na viti vya kukodisha kwa vikundi vya wanawake eneo bunge la Jomvu. Wakiongozwa na Thurea Badi, mkewe mbunge wa Jomvu Badi Twalib, makundi 38 ya kina mama yaliwezeshwa kiuchumi kupiga jeki shughuli za kina mama hao. Wanawake hao wataendeleza biashara ya maji katika vioski vyao huko Jomvu, wakiwasaidia wenyeji wanaokumbwa na tatizo la maji. Kulingana na Twalib, awamu ya pili inatarajiwa kuyavutia makundi zaidi yatakayonufaishwa na miradi hiyo. Wake za wabunge na gavana wa Mombasa pia walihudhuria.
Thurea, First Lady wa Jomvu Constituency, bibi ya Mheshimiwa Badi, wamekuja kututunuku na mradi wa tangi, na insha Allah we hope for the best, na Mwenyezi Mungu atatuwezesha.
Group zilizoweza kufaidika leo ni group 38. Proudly Kenya Association wameweza kunipa matanki 15 ambao ni ya lita 10,000. Matanki hayo tumeweza kuzia distribute within our wards. Ndani ya Jomvu tuko na ward tatu, kwa hivyo tumeweza kuzibalance katika hizi ward zetu tatu. Tuko na viti pia, tuko na viti around 1000 chairs ambazo pia tutazigawanya kwa different vikundi zilizo among the 38 groups. Pia tuko na vijana wetu ambao wako na mradi wa mambo ya garbage collections, tumeweza kuwasaidia mikokoteni.
Ukakamavu wa bibi wa mbunge kupitia NALSA kutafuta wafadhili ili kuja kusaidiana na watu ni kitu ambacho need to be saluted. Jomvu tuna shida ya maji. Hili jambo ambalo mama amefanya kwa njia moja ama nyingine litapunguza makali ya shida ile tulionayo.
Zaidi ya wanawake 100.